Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi. Na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyo ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Wapendwa, leo ni Dominika. Ni Dominika Pasaka ndogo ya wiki, kama ambavyo tunaadhimisha Dominika nyingine. Lakini kusema ukweli kwangu, pengine na kwenu, leo ni Dominika ya pekee. Kwa nini ni ya pekee? Kwamba imempendeza Mwenyezi Mungu leo tarehe 28 ya mwezi wa 7, ambayo ninatimiza miaka miwili ya upadri, niadhimishe pamoja nanyi. Tupe Mungu sifa. Mimi na wengine watano tukiwa sita jumla tulipadrishwa tarehe 22 mwezi wa 7 2022 kule parokia ya Mtakatifu Luka Makere. Na hivi tunaendelea kumshukuru Mungu na kuwaomba mtuombee ili tuweze kuwatumikia vizuri, tuwatumikie vema kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu.
Lakini pia nadhani pia bado ni furaha kwenu kwamba ni Dominika tu ya pili tangu Buronge ilipotajwa kuwa parokia, kumbe bado tuna ule upya. Makofi tena. Niwalike basi tutafakari kwa pamoja liturujia ya neno inayotufikia katika Dominika hii ya 17 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Kimsingi, kama ambavyo nimetambulisha mwanzoni, ningependa niwaalike tutafakari juu ya ukarimu, tutafakari juu ya utoaji. Liturujia ya leo inatualika kutafakari juu ya jambo hili, utoaji, tena utoaji kwa Mungu. Tutafakari juu ya hilo pamoja na matokeo ya utoaji, matokeo yanayoambatana na utoaji. Katika somo la kwanza tunasikia Elisha akifanya muujiza, umetajwa mmoja, lakini ni muujiza unaotokea kwenye mfululizo wa miujiza mingi. Muujiza huu unatokea wakati kuna shida ya chakula. Taifa la Israeli wamepata ukame na kuna shida ya chakula. Ni muujiza wa kulisha watu 100 kwa sehemu ndogo tu ya chakula. Katika muujiza huu yupo mtu wa kwanza anayetajwa kama mtu bila kutaja jina lake. Tunaambiwa mtu mmoja alitoka akampelekea mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anayetajwa hapa ni Elisha. Akampelekea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko. Inatajwa mikate 20 ya shayiri na masuke mabichi ya ngano. Natamani wakati huu uwe pia ni wakati wa kutafakari kidogo juu ya hiyo sadaka ya malimbuko. Ni kitu gani malimbuko? Ni kitu gani? Sadaka ziko za aina mbalimbali. Kuna ile tunaweka kitunga hapa, mtu anakuja anatoa kwa kadiri ya alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna zaka pamoja na nyingine nyingi ambazo sio lazima kuzitaja leo, lakini pia kuna malimbuko. Ni nini hicho? Ndugu zangu, malimbuko ni aina mojawapo ya sadaka ambayo kwayo muumini humtolea Mungu mazao au mapato yake ya kwanza. Hivyo malimbuko yaweza kuwa mazao ya kwanza. Umelima mahindi, yale unayoyavuna ya kwanza, gunia moja, gunia mbili, sijui kiasi gani, lakini yale unayoyavuna ya kwanza, unaweza hata kuwa mhindi mmoja mbichi, hatujui. Yale unayoyavuna ya kwanza, yale unachukua na kupeleka kwa kuhani. Yaweza kuwa mshahara wa kwanza wa ajira yako, yaweza kuwa mapato ya kwanza ya biashara unayoifanya. Tunachukulia mfano, umechukua bidhaa awamu fulani, umeweka kwenye duka lako, unasema haya niliyouza leo katika sehemu hii ya biashara niliyoleta kwenye duka langu, haya natoa kama malimbuko. Kimsingi na kiukweli ni sadaka inayohitaji imani. Kwa nini? Kwa sababu mtoaji hutoa chote bila kujibakiza. Yaani kwamba mauzo yote niliyopata leo natoa malimbuko. Kwa Kama umepata milioni 1 utoe milioni 1. Nafikiri ni rahisi. Ni sadaka inayohitaji imani. Kama ni mshahara wako wa kwanza utoe wote. Kama unalipwa 250,000 uchukue 250,000 yote, 1, 2, 3, 4 mpaka 250,000 utoe. Nafikiri ni rahisi. Kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia kabla eti, kwa kweli mimi kwa jinsi ambavyo ninahangaika kupata kazi, kupata ajira, nikipata tu mshahara wangu wote wa kwanza namtolea Mwenyezi Mungu. Mpaka leo bado nafikiria sasa mshahara ulishapita ule wa kwanza, hajamtolea Mwenyezi Mungu. Hiyo ni simulizi hai, sio la kutunga hapa altareni, ni simulizi hai. Lakini vile ambavyo kuna wengine wanaonja ugumu katika kutoa malimbuko, ushuhuda ni kwamba wapo pia wengi wanaotoa malimbuko. Wapo wengi wanaotoa malimbuko. Ushuhuda mwingine ni huu, wale wanaojibidisha kutoa malimbuko, kwa hakika wengi wao wanafanikiwa. Iko hivyo. Sasa usiniulize ni nani ili ukamuone, lakini ushuhuda uko hivyo. Malimbuko ni tofauti na zaka. Zaka ni 1 ya 10 ya mapato. Kwa hiyo ukiuza kwa wiki, kama umepata 100,000 kwa wiki, sehemu 1 ya 10 ya 100,000 ni shilingi ngapi? Ehe, hiyo sasa uchukue ndio iwe zaka. Kwa hiyo tunapotoa zaka kwa mwezi, maana yake uchukue mapato yako ya mwezi, uchukue 1 ya 10 ya yale mapato ya mwezi, ndiyo hayo iwe zaka. Kwa maneno rahisi, kama 1 ya 10 umeuza umepata 500,000 kwa mwezi, hatujui faida, umepata 500,000 ukatoa 5,000, ni mfano umeshaiba hapo. 1 ya 10 ya 500,000, sijui kama ni 5,000. Wale mnaojua mahesabu vizuri saidiane huko kwenye mabenchi, alafu tutasahihisha mtihani baadaye. Kwa hiyo malimbuko ni tofauti na sadaka nyingine. Kama ambavyo nimedokeza, ni sadaka inayohitaji imani, ni sadaka inayohitaji undani wa moyo kutoa chote ulichopokea. Malimbuko yanayoongelewa katika Agano la Kale ni maaguzi, ni uaguzi wa sadaka kamili aliyoitoa Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu, ambaye yeye hakutoa mapato, alijitoa yeye mwenyewe. Ndio maana tunasema malimbuko unatoa chote. Wakati katika Agano la Kale au na sisi pia tunatoa chote tulichopokea. Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa yeye mwenyewe mzima mzima. Kwa nini tutafakari ukarimu na moyo wa majitoleo katika sadaka hii ya malimbuko, chakula hiki cha malimbuko kinachotolewa na mtu huyu kumpelekea mtu wa Mungu Elisha? Kwa nini? Sadaka hii imetolewa wakati ambapo kuna shida ya chakula, na hivi kulikuwa na uwezekano huu. Moja, mtu huyu angeweza kuweka chakula hicho chote akiba kwa ajili ya familia yake. Moja. Mbili, mtu huyu kwa sababu kuna uhaba wa chakula angeweza kuweka auze apate faida kubwa. Anasema Anajisemea moyoni, sitavunja makubaliano niliyojiwekea kwa Mwenyezi Mungu na kwenda kutoa chakula hiki cha malimbuko. Anatoa. Jambo la pili, anayepokea malimbuko hayo ni Elisha. Bado tuko katika mazingira yale ya shida ya chakula. Kimsingi alipaswa kutumia chakula hiki yeye Elisha. Elisha badala yake anamwambia watandikie watu chakula hicho. Elisha angeweza kusema sasa, oh, afadhali nimepata. Lakini Elisha anapanua macho, anafungua macho na kuona kwamba wapo watu wanaohitaji. Nawaambia watandikie chakula hiki, chakula ambacho kingetosha mtu mmoja, anaambiwa wawape watu 100, na yeye hasiti kama ambavyo tungesita sisi, tungepata wasiwasi na sisi. Anasema chakula hiki kidogo namna hii watawezaje kula watu 100? Elisha anasisitiza wape watu wale, watakula na kusaza kwa kadiri ya neno la Mungu. Hili linatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anatufungulia milango ya kupokea. Kadiri anavyotufungulia milango ya kupokea, anatufungulia pia milango na fursa za kuwagawia wengine. Kwa mfano wa Elisha, tunaambiwa wakala mpaka wakabakiza. Jambo kubwa ni hili kwamba pale ambapo kuna nia njema, Mwenyezi Mungu anabariki hata kile kidogo kinachokuwepo. Ndio uhalisia tunaofundishwa katika maandiko matakatifu. Pale ambapo kuna nia njema, Mwenyezi Mungu anabariki hata kile kidogo kinachokuwepo. Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 ya kwanza mpaka 17, tunasoma habari za Daudi kuweka nia yake ya kumjengea nyumba Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anamkatalia, anamwambia utanijengea nyumba wewe. Badala yake anamwambia, ukisoma sasa aya 9, mimi ndiye nitakayekujengea nyumba. Mimi ndiye nitakayekujengea nyumba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatazama nia njema ya Daudi. Anajua kabisa kwamba Daudi hajaandaliwa kwa ajili ya kumjengea yeye hekalu. Anasema, oh, tazama mimi nakaa katika nyumba nzuri, nakaa katika nyumba ya mierezi na sanduku la Mungu linakaa katika mapazia. Mungu anasema, anamtuma Nathani, kamwambie Daudi atanijengea nyumba ya namna gani? Mbona nimewatoa Misri, nimekaa siku zote hapo ninapokaa, leo ndio mnataka kunijengea nyumba? Lakini lengo hasa ilikuwa ni kumwambia kwamba haiwezekani mpango huo. Badala yake anamwambia atakayenijengea nyumba ni wa kutoka katika uzao wako. Mwenyezi Mungu hamkatishi tamaa Daudi, anamkatalia kwa namna ambayo haimkatishi tamaa, lakini bado anammiminia baraka katika nyumba yake. Pale ambapo kuna nia njema, Mwenyezi Mungu anabariki hata kile kidogo kinachokuwepo, Mwenyezi Mungu anabariki. Katika somo la kwanza, watu 100 wamekula chakula ambacho angeweza kula mtu mmoja. Ni muujiza. Ndugu zangu, tusisubiri kutoa kwamba tutatoa pale tutakapokuwa na vingi. Toa kile ulicho nacho, toa sehemu ya kile ulicho nacho. Mwenyezi Mungu atabariki nia yako njema. Usema sasa, ona kwenye jumuiya yetu wote wanatoa shilingi 10,000 10,000, mimi na 500 tu. Una 500, Mungu amekujalia 500, toa 500. Mungu ataona nia yako njema, atabariki pia.
Sasa haya malimbuko mimi mwenyewe nililima nimepata kidogo, sasa haya niliyovuna leo, haya ndiyo nipeleke kweli nani kwa kuhani, haya. Ah, wapi? Sikilizeni, kuna wakati tunakuwa na nia njema za kufanya mambo mema, lakini shetani pia hutujaribu pale tunapokuwa na nia njema ya kumsogelea zaidi Mwenyezi Mungu. Anakuambia wewe, kitita chote hicho cha pesa unampelekea padri? Hamna, hamna, si ukanywe pombe kidogo. Unakata kona, unaonja ya kwanza, ya pili, malimbuko yameishia kwenye hapo hapo. Tutoe, tufungue mioyo, tutoe kile tunachokuwa nacho. Ni katika kufanya hivyo tunaambiwa na Mzaburi akimtukuza Mungu, waufungua mkono wako wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake, kwamba Mwenyezi Mungu anampa kila binadamu na kumshibisha kwa kadiri ya matakwa yake, kwa kadiri ya mahitaji yake, tena kupitia binadamu wenzake. Mwenyezi Mungu anatenda hayo makubwa kupitia kwa binadamu wenzetu. Katika Injili lipo simulizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, naye anafanya muujiza wa kulisha wanaume 5,000. Wanatajwa wanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuelewe kabisa kwamba mkusanyiko huu ulikuwa na watu wengi. Kwa sababu gani? Sitaki kufanya jaribio hilo, lakini mikusanyiko yote wanaokuwa wengi ni wanawake na watoto. Hapa wametajwa wanaume tu 5,000. Je, wangetajwa na wanawake na watoto ingekuwaje? Kwa hiyo ni lugha ya picha tu kutuonyesha kwamba kwa kweli walilishwa watu wengi. Walilishwa watu wengi. Jambo la kwanza katika kufanya hilo, Yesu anapanda mlimani na anainua macho. Anapoinua macho anawaona wahitaji. Ndugu zangu, ni mwaliko kwetu kwamba kila wakati tufungue macho na tuwaone wahitaji na tusisubiri waje kutupigia magoti kuomba msaada. Pale ambapo tuna uwezo wa kufanya, tuwasaidie wale wanaohitaji. Tufungue macho. Ni ishara ya kutia umakini kwa wahitaji wengine. Baada ya hapo, anaingia katika mazungumzo. Yesu angeweza kufanya lolote, yeye angeweza kuona wamekaa hawana chakula, angeweza kufanya muujiza huo mara moja, kila mmoja akapata, kama ni mkate, kama ni nini, wakala wakashiba. Anamuuliza Filipo, naomba tusikilize vizuri. Anamuuliza Filipo, tusikilize swali halafu na jibu la Filipo. Tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Filipo anajibu, oh, unajua mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate walau kidogo kidogo. Amejibu swali kweli? Swali ni tununue wapi mikate? Msisitizo wa Yesu uko kwenye kuwalisha wale watu wenye njaa, wale watu waliokusanyika pale. Jibu la Filipo liko kwenye mkoba, liko kwenye pesa. Anaangalia pesa alionayo kidogo. Swali aliyoulizwa ni wapi? Hakuulizwa na kiasi gani, aliulizwa ni wapi. Ndugu zangu, pale tunapokosa umakini katika jambo lolote lile, tunapoteza mengi pia. Filipo amepoteza umakini katika kumsikiliza Yesu na katika kuelewa swali pengine. Hebu tuwe na umakini wa kusikiliza vizuri na kujibu maswali kwa kadiri tulivyoulizwa. Hujui sema sijui, usijibu kile ambacho hujaulizwa.
Ingeweza kutokea pengine kwenye familia, mama au baba amefika nyumbani kwa kuchelewa, unaulizwa, zamani baba fulani ulikuwa wapi? Oh, unajua kazi za leo zilikuwa nyingi. Jibu swali, usijipotezeshe kaswali. Jibu kile ulichoulizwa. Ulikuwa wapi? Oh, kazi zilikuwa nyingi. Wapi ndilo swali. Mbona pesa tuliyokuwa nayo imeisha haraka haraka, tumetumiaje? Kwani wewe hujui kama tuna matumizi ndani? Najua tumetumiaje? Kwa kuto kujibu vizuri swali, Filipo anaondoka kwenye mdahalo, anaondoka kwenye mazungumzano na Yesu. Badala yake anaingia Andrea, nduguye Simoni Petro. Baada ya kumuona mheshimiwa Filipo pale, swali limemgaragaza, sema ngoja niingilie kati kidogo hapa tuone tunatokaje. Filipo akasema kuna mikate mitano hapa ya shairi na visamaki viwili ipo, lakini hivi ni nini sasa kwa watu wote hawa hapa? Pedagojia ya Mungu ni ngumu kidogo, yaani wanaendelea kufunguka macho kidogo kidogo. Mmoja amesema hatuwezi tukanunua mikate ya dinari 200. Mwingine ameona kauwezekano fulani, tunakaa kitu hapa, lakini bwana mkubwa haka nako ni nini? Naye pia anatia shaka kwenye kile walicho nacho. Yesu anaendelea kuwafundisha taratibu wanafunzi wake, anawaambia waketisheni watu. Kwa bahati nzuri wakawa watiifu, wakawaketisha. Akachukua kile chakula kilichokuwepo, akamshukuru Mungu, akawagawia, wakala wakasaza. Jambo la kwanza katika swala la ukarimu, hakuna kitu kidogo, hakuna kitu kidogo. Waha ni wataalamu wa Kilatini, wao wanasema gakei gakehera bakanyi kwa Kilatini. Sasa hicho kwamba kidogo kinaweza kikawa kidogo kwa watu wasiopendana, watu wasiopendana. Nyumbani mkipika kaugali hata kama ni kadogo, mnakakula kama kalivyo. Uongo uongo? Akiwepo mtoto mwenye tabia za ajabu ajabu, sema baba umepika kadogo, mimi sili. Nataka kiugali kikubwa kikubwa hivi. Lakini mwenye nidhamu ataona kwamba kilichopatikana ni hiki, tunakula hiki kilichopo. Katika swala la ukarimu hakuna dogo, hakuna kidogo. Mtashea kile kinachopatikana. Wakala wakasaza. Jambo la pili, baada ya kuwa wamekula, akawaambia kusanyeni mabaki ya chakula hicho. Ndugu zangu, bila kuweka mateolojia mazito mazito hapa, tujifunze basi kitu kwamba tujifunze basi kutumia chakula kulingana na wale tunaokuwepo, na kile kinachobaki si cha kutupa, kwa sababu sikilizeni, kabla ya kula tunakumbushana tu kwamba jamani, kabla ya kula tunasali eh. Na mwingine akishanawa tu akumbuke hata ishara ya msalaba labda mpaka Dominika. Kuna watu ishara ya msalaba ni Dominika mpaka Dominika, bahati mbaya kweli. Na wengine ishara ya msalaba ni kama anafukuza inzi vile. Amemaliza ishara ya msalaba, ishara ya msalaba. Mwingine anapiga hatua kidogo, afanya kwa jina la Baba, bariki Mungu wetu, amina.
Chakula si cha kwako, kwani umeiba? Chakula si cha kwako, kiko mbele yako, kuna naye kuja kukichukua. Kaa tulia, bariki chakula ule kwa utulivu, si cha kwako. Hebu jitengenezee mazingira ya kuenjoy chakula chako basi. Kiwe kidogo kiwe kingi, jitengenezee mazingira ya kuenjoy, kufurahia msosi wako. Sasa unakula kama unafukuzwa kama huko vitani. Mbese mbese mbese. Kwa hiyo kabla ya kula tunabariki chakula. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Utubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu, tupate nguvu za kukutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivi tumetumia muda gani? Hata dakika haiishi. Sasa unafanya kama unafukuza kama limdudu fulani linapita. Ishara ya msalaba. Hamna. Na mwingine anafika anasema mlishasali. Jamani natoa mifano, ni mifano tu jamani. Tubariki chakula. Tuenjoy chakula chetu. Sisi tumekiandaa kwa ajili yetu. Tubariki chakula. Halafu tupate baraka hizo ambazo tumeziomba kwa ajili ya chakula hicho. Nachotaka kusema hapa sio mbwembwe hizo ambazo nimetanguliza kusema kwamba ukichukua chakula ukatupa, umetupa baraka. Si umejibariki bwana? Umetupa baraka. Umetupa baraka. Mfano mzuri ni hata tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo, tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, inapobaki hatusemi sasa leo ni zamu ya wanakwaya gawaneni. Tunakusanya vizuri, tunapeleka kwenye tabernakulo, mahali maalum pa kuhifadhia Ekaristi Takatifu. Tujenge, tudumishe kawaida ya kuhifadhi vizuri chakula. Lakini bei yake ukitupa chakula, mbali na kutupa baraka, ujue kuna watu hawana chakula duniani hapa. Tena sio duniani, jirani yako tu hapo. Nyumba hizi zimetunza siri nyingi mjue. Kwa hiyo ni kumkufuru Mungu kwamba wewe umetupa chakula wakati kuna mwenzako amelala njaa. Umetupa baraka ya pili hiyo ya kutenda wema kwa jirani yako. Ndugu zangu, tujenge kawaida ya kutoa malimbuko. Tujenge moyo wa utoaji. Tusione kwamba tunacho kidogo, kile kidogo tunachokuwa nacho tutoe kwa moyo wa ukarimu, Mwenyezi Mungu atabariki. Hakuna ambaye ni maskini asiye na cha kutoa, hayupo. Hakuna ambaye ni tajiri asiyekuwa na cha kupokea, hayupo. Wote tujenge moyo wa kutoa, tumtolee Mwenyezi Mungu abariki basi na kazi zetu. Ni kweli atatubariki hata tusipotoa, lakini tujenge kawaida ya kutoa, kwa sababu ushuhuda ni huu kwamba wale wenye kawaida ya kutoa wanapokea zaidi, wanapokea. Kwa hiyo tusipotoa tunajizibia milango pia ya baraka. Ndugu zangu, katika Pasaka hii ndogo, Dominika hii, tumwombe Mungu atuzidishie moyo wa kutoa, tuendelee kupokea baraka zake. Tumsifu Yesu Kristo.